It's also mentioned in the Quran, in Surah Araf, chapter number 7, verse number 157.
Katika Qur'ani sura ya 7 aya 157 inasema, ambao kwamba wanamfuata huyo mtume nabii asiyesoma wala kuandika, wanayemkuta kaandikwa kwao katika Taurati na Injili, anayeamrisha mema na anawakanya maovu.
It says, they follow the messenger, the unlettered prophet, which is mentioned in the scriptures, the law and the gospel. So when we read the Quran, it says that it will be prophesied in the scriptures, in the law and the gospel.
Kwa hiyo tujue Muhammad aliandikwa wapi katika Taurati na Injili? Dr. Zakir anasema amepata, tumsikilize.
It's even mentioned in the Bible. If you read the Old Testament, it's mentioned in the book of Deuteronomy, chapter number 18, verse number 18.
Ukisoma katika Agano la Kale, Kumbukumbu la Torati 18:18, anatajwa Mwenyezi Mungu anasema, mimi nitawainulia nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru.
I shall raise thee a prophet from among thy brethren, like unto thee, and I shall put my words into his mouth, and he shall speak all that I command him. This prophecy is mentioned in the Old Testament, chapter number 18, verse number 18. Almighty God speaks to Moses, peace be upon him.
Hapa Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, nitawainulia miongoni mwa ndugu zao nabii kama wewe.
I shall raise like unto thee, words into his mouth, speak all that I command him.
Wakristo wanasema hii inamzungumzia Yesu, ila tukiangalia vizuri tunakuta kwamba Muhammad ndiye anayezungumzwa hapa.
They say to Jesus be upon him. We ask them,
Tukifuatilia tunakuta Nabii Musa na Nabii Muhammad walizaliwa kikawaida, walikuwa na mama na walikuwa na baba, lakini Yesu Kristo alizaliwa kimiujiza, alikuwa na mama lakini hakuwa na baba.
this prophecy they tell us that here the prophecy says a prophet. Brethren, the prophet like Moses,
Kwa hiyo katika kuzaliwa tunaona Muhammad ndiye anayefanana na Musa na Yesu hafanani na Musa.
upon them that Prophet Jesus,
Pia tunajua kwamba Nabii Muhammad na Nabii Musa walioa na walikuwa na watoto, lakini katika Biblia Yesu hakuoa wala hakuwa na watoto.
they were Jews, and both Jesus and Moses,
Kwa hiyo Muhammad anafanana na Musa na Yesu hafanani na Musa.
prophets of God. If these
Pia tunaposoma Qurani na Biblia tunakuta kwamba Musa alikufa kwa njia iliyo kawaida, vile vile na Muhammad alikufa kikawaida, lakini Yesu hakufa kwa njia iliyo ya kawaida.
similarities mentioned in the Bible, after Moses, mentioned of the Prophet Moses were Jews,
Halafu pia tunapata kujua kutoka Qurani na Biblia kwamba Musa na Muhammad walipokelewa vizuri na watu kwa ujumla, lakini Yesu alikataliwa na watu.
Daniel, Joel, all of them, they were Jews,
Isitoshe, Musa na Muhammad walikuwa wafalme wa hapa duniani na waliweza kutoa adhabu ya kifo pale walipotaka, lakini Yesu katika Yohana sura ya 18 mstari wa 36 alisema, ufalme wangu si wa ulimwengu huu.
prophets of God. Two several fulfilled In fact, realized than the last prophet
Tunajua pia kwamba Musa na Muhammad walileta sheria mpya, ila Yesu hakuleta sheria mpya, bali alikuja kusadikisha yaliyokuwa kabla yake kama inavyosema katika Qurani 61:6.
life on them. Of them, the mother, but Jesus Christ, peace be upon him, was born miraculously without any other intervention.
Kwa hiyo kupitia pointi hizi sita, Dr. Zakir Naik anasema kwamba Kumbukumbu la Taurati sura ya 18 mstari wa 18 inamzungumzia Muhammad.
He had a mother, but he had no father. And it was mentioned in the Quran about Imran, 3, verse 47.
Je, ni kweli? Turudi tuichambue.
It's also mentioned in the Bible, in the Gospel of Matthew, chapter number 1, verse number 18, and the Gospel of Luke, chapter number 1, verse number 35, he was born miraculously.
Katika sura ya 18 mstari wa 18 inasema, mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao. Je, Muhammad ni miongoni mwa ndugu za Waisraeli?
Prophet Muhammad is like Prophet,
Tunajua alikuwa Mwarabu na si Muisraeli.
and Prophet Jesus is unlike Prophet Moses.
Tukirudi na kusoma Kumbukumbu la Taurati sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa pili, tunasoma makuhani ambao ni Walawi, yani kabila lote la Lawi, hawatakuwa na mgao wala urisi pamoja na Israeli.
Furthermore, we know Prophet Moses, peace be upon them, both of them married. According to the Bible, Jesus Christ, peace be upon him, was married and he had no children.
Wataishi kwa sadaka zitolewazo kwa ajili ya Bwana za kuteketezwa kwa moto, kwa maana huo ndio urisi wao.
So Muhammad, peace be upon him, is like Moses, peace be upon him, and Jesus, peace be upon him, is unlike Moses, peace be upon him.
Hawatakuwa na urisi miongoni mwa ndugu zao. Bwana ndiyo urisi wao kama alivyowaahidi.
Further, when we read the Quran and the Bible, we come to know
Kwa hiyo tunaona katika sura hiyo hiyo ya 18 kwamba ndugu zao wanamaanisha Waisraeli na si Waarabu.
that Moses, peace be upon him, same Prophet Muhammad, he too had a natural death.
Pia katika sura ya 17 inapozungumza kuhusu kumchagua mfalme, wanaambiwa katika mstari wa 15, usiache kumweka yule atakayechaguliwa na Bwana Mungu wako awe mfalme juu yako.
But Jesus Christ, peace be upon him, he did not have a natural death. According to the Quran, in Surah Nisa, verse number 158, he was raised up alive.
Umweke mmoja katika ndugu zako awe mfalme juu yako.
And according to the Bible also, it is the same. But many Christians say that he was crucified.
Usimtawaze mgeni juu yako ambaye si ndugu yako. Kwa hiyo hapa ni wazi, tunapozungumza swala la ndugu, lazima awe Muisraeli na si Mwarabu.
Even if we agree, though I've given a point in the Bible that Jesus Christ, peace be upon him, was not Irrespective whether he was raised up alive or whether he was crucified, he did not die unnatural death.
Kwa hiyo Muhammad hawezi kuwa yule anayezungumzwa katika Kumbukumbu 18:18. Tufanye labda hii si tatizo, tuangalie masharti mengine yaliyowekwa.
If we analyze, we come to know that Muhammad, peace be upon him, is like Moses, peace be upon him.
Inasema, mimi nitaanulia nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe.
And Prophet Jesus, peace be upon him, is unlike Moses, peace be upon him.
Kwa hiyo kitu kingine ambacho tunaona ni kwamba lazima afanane na Musa.
Further, we come to know from the Quran and the Bible that Prophet Moses and Prophet Muhammad, peace be upon them, both of them were accepted by the people as a whole.
Dr. Zakir anasema Muhammad anatimiza jambo hilo kwa sababu zake sita zifuatazo. Kwa jinsi ya kuzaliwa, Musa na Muhammad wanafanana na si Yesu.
But Jesus Christ, peace be upon him, he was not accepted by the people as a whole.
Kwa kuoa na kuwa na watoto, Musa na Muhammad wanafanana na si Yesu.
It's mentioned in the Gospel of John, chapter number 1, verse number 11. He came to his own, and his own people forsook him.
Katika kifo, Musa na Muhammad wanafanana na si Yesu. Kwa kupokelewa na watu, Musa na Muhammad wanafanana na si Yesu.
So he was not accepted by his people as a whole.
Kwa kuwa viongozi wa hapa duniani, Musa na Muhammad wanafanana na si Yesu.
Furthermore, Moses and Muhammad, peace be upon them, they were worldly kings. That means they could give the punishment of life and death to whoever they wanted.
Kwa kuleta sheria mpya, Dr. Zakir anasema kwamba Musa na Muhammad wanafanana na si Yesu.
They had that power.
Je, hoja zake zina mashiko?
Jesus Christ, peace be upon him. It's mentioned in the Gospel of John, chapter number 18, verse number 36.
Tuanze kwa kuangalia hii ya mwisho. Dr. Zakir ameshindwa kuonyesha aya katika Qur'ani inayosema kwamba Muhammad alileta sheria mpya.
He says, my kingdom is not of this world. And furthermore, Moses and Muhammad, peace be upon them, both of them, they brought a new law.
Mbali na hivyo, mara nyingi Qur'ani inasisitiza kuwa inasadikisha maandiko yaliyotangulia kama katika sura ya pili aya ya 91.
But Jesus Christ, peace be upon him, he did not bring a new law. He came to confirm the previous law.
Na wanapoambiwa yaaminini aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, wao husema tunaamini tuliyoteremshiwa sisi, na huyakataa yasiyokuwa hayo, na hali kuwa hii ndiyo haki inayothibitisha yale walio nayo wao.
As what is mentioned clearly in the Quran, in Surah Saf, chapter number 61, verse number 6, that Jesus Christ, peace be upon him, the son of Mary, he said to the children of Israel, Ya Bani Israel, O children of Israel, I have been sent as a messenger to you,
Vile vile Qur'ani 3:3 na 10:37, Yesu alisema kwamba alikuja kutimiza, si kusadikisha tu.
confirming the law what has come before me, and giving glad tidings of a messenger to come, whose name shall be Ahmed, which is another name of Prophet Muhammad, peace be upon him.
Mathayo sura 5 mstari wa 17. Halafu pia Yesu alisema, mmesikia kwamba imenenwa, lakini mimi naambia. Kwa maana hiyo Yesu alileta sheria mpya iliyo bora zaidi. Tena katika Yohana 13:34 Yesu amesema, amri mpya nawapa, akithibitisha kwamba ameleta sheria mpya. Tukiangalia Qur'ani na Injili tunakuta kwamba Dr. Zakir Naik amekosea. Muhammad hakuleta sheria mpya, bali Yesu ndiye anayefanana na Musa katika jambo hilo. Vipi pointi zile tano ambazo zimebaki? Tuziangalie. Ya kwanza, Musa na Muhammad walizaliwa kwa njia ya kawaida. Sawa, ila watu wote duniani walizaliwa kawaida wakiwa na mama na baba. Kwa nini tumchague Muhammad kuwa kusema anafanana na Musa? Au kwa nini tusiseme Mfalme Daudi ndiye au Suleiman, maana na wao pia walikuwa wafalme na manabii? Ya pili, kwa kuoa na kuwa na watoto Musa na Muhammad wanafanana. Watu wengi wameoa na wakawa na watoto, kwa nini tumfananishe Muhammad na si mwingine? Daudi na Suleiman pia wangefaa kama tunatumia kigezo hicho. Nao walikuwa Israeli, kuna haja gani kumweka Muhammad? Ya tatu, katika kufa Musa na Muhammad wanafanana. Kama ni hapo tu Muhammad anafanana, kwa kweli hana cha kujivunia. Watu wengi sana nao wamekufa kwa njia ya kawaida, wakiwemo Daudi na Suleiman pia. Ya nne, kwa kupokelewa vizuri na jamii. Hapa pia tungeweza kusema ni Daudi au Suleiman, hakuna sababu kusema ni Muhammad. Ya tano, kwa kuwa viongozi wa hapa duniani eti inamfanya Muhammad kuwa mhusika. Daudi na Suleiman zaidi, maana nao walikuwa viongozi, halafu waliongoza watu wale wale aliowaongoza Musa. Kwa hiyo hoja za Dr. Zakir Naik zinamhusu zaidi Daudi kuliko Muhammad. Kama Muhammad siye, ni nani anayezungumziwa katika Kumbukumbu la Taurati 18:18? Kwanza lazima awe Mwisraeli. Manabii wengi walikuwa Waisraeli wakiwemo Daudi, Isaya, Ezekieli na Yesu. Ya pili, afanane na Musa. Afanane kwa njia gani? Lazima tuangalie vitu vilivyomtofautisha Musa na watu wengine, si vitu vya kawaida tu kama kuzaliwa na kufa. Musa alikuwa tofauti na watu wengine kwa njia zipi? Ya kwanza, Musa aliweza kufanya agano, yani makubaliano baina ya Mungu na wanadamu. Kumbukumbu la Taurati 29:1, haya ndiyo maneno ya agano Bwana aliyomwamuru Musa Alifanye na wana wa Israeli. Tazama pia Kumbukumbu la Torati 9:11. Yesu pia aliweza kuleta agano. Luka 22:20 tunasoma, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Pia ungeweza kuangalia Waebrania 9:15. Ya pili, Musa aliweza kuwapa watu sheria mpya. Yoshua 1:7 tunasoma, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokumwamuru Musa mtumishi wangu. Pia katika Kutoka 18:20, Walawi 26:46 na Kumbukumbu 5:31, Yesu naye alileta sheria mpya. Mathayo 5:27 hadi 28 tunasoma, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi naambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani ameshakwisha kuzini naye moyoni mwake. Yesu alizungumza katika mfano huu mara nyingi. Katika Mathayo sura ya 5 tunasoma, umesikia lakini mimi nawaambia, ukionyesha kwamba analeta sheria mpya. Ya tatu, Musa na Yesu walizaliwa katika siku zilizokuwa ngumu na ya ajabu. Wote wawili walizaliwa wakati ambao mfalme ameagiza watoto wote wa kiume wafe. Katika Kutoka 1:22 na Mathayo 2:16 hadi 18. Ya nne, wote wawili Yesu na Musa walijulikana kwa unyenyekevu wao. Hesabu 12:3 na Mathayo 11:29. Ya tano, Musa aliweka watu wake huru na Yesu pia alikuja kwa nia hiyo hiyo. Kutoka 5:1, Luka 4:18 na Rumi 8:2. Ya sita, Musa na Yesu walifanya miujiza ambayo watu wengi hawajawahi kufanya. Miujiza mengine yanafanana kama kuwalisha watu mikate jangwani, Kutoka 16:35 na Yohana 6:1 hadi 13. Balaa ya kwanza Musa aliyoleta kwa Wamisri ilikuwa kugeuza maji yawe mekundu, yani damu, Kutoka 7:17. Miujiza wa kwanza Yesu aliyofanya ni kugeuza maji yawe mekundu, yani divai, Yohana 2:6 hadi 11. Ya saba, Musa na Yesu walikuwa na mahusiano ya karibu na Mungu. Na wote wawili baada ya kuongea na Mungu nyuso zao ziling'ara, Kutoka 34:29 hadi 35 na Mathayo 17:2. Ya nane, wote wawili Musa na Yesu walikuwa wapatanishaji baina ya watu na Mungu mpaka walikuwa tayari kufa kwa ajili ya watu wao, Kutoka 32:32 na Yohana 10 hadi 15. Ya tisa, Waisraeli walisubiri wiki 7 siku 50 baada ya Pasaka kupokea sheria au Taurati. Wanafunzi wa Yesu walisubiri wiki 7 siku 50 kupokea Roho Mtakatifu. Sheria ya Musa ilibaki na Waisraeli baada ya Musa kutokuwepo, nao ilikuwa mwongozo kwa ajili yao. Roho Mtakatifu vile vile alibaki na wanafunzi wa Yesu baada yeye kuondoka akiwaongoza. Kuna mengi mengi ambayo tungeweza kuonyesha jinsi Musa na Yesu wanavyokuwa wakifanana, ila nafikiri inatosha kusema kwamba Kumbukumbu la Torati 18:18 inamzungumzia Yesu na si mwingine. Yesu anafanana na Musa kwa njia za kipekee kama Yesu alivyosema katika Yohana 5:46, kwa maana kama mngeliamini Musa mngeamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Na katika Yohana 1:45 Filipo akamuona Nathanieli akamwambia, tumemuona yeye aliandikwa na Musa katika Taurati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Kwa hiyo swali linakuja kwa Waislamu. Qurani inasema katika sura ya 7 aya 157 kwamba tunaweza kusoma kuhusu Muhammad katika Taurati na Injili. Tunataka mtuonyeshe wapi na katika mstari gani? Asante.